Hello everybody, what's up, what's up guys? Abi Barba hapa, A.K MzalendoTV. Na leo niko kwao bwana, kwao na producer kubwa sana na msanii maarufu sana. Nitakwenda kumuuliza kwa majina yake, atajitambulisha na atasema mwenyewe wapi anaishi. Mambo vipi bana?
Da mzuka mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mondipleri on this one. Ni producer na ni msanii wa kizazi kipya.
Okay bana, kama gisi mlivyomsikia anaitwa Mondipleri, ni producer tena ni msanii. Kwa hiyo tutakuja kumuuliza maswali kulingana na kazi yake. Kama gisi mnavyoona tuko studio hapa.
Yeah, you know what it is.
Tuko mahali penyewe kabisa. Bro, ningependa kujua hii kazi ya producer kama producer ulianza ni mwaka gani?
Nilianzaga I think 2016 ndo nilianzaga hii kazi. Niliendaga kwa school, kaja nikiingiaga hii school ya you know what it is.
Yeah.
Nikiingiaga school ya kawaida ya nikaona school ya kawaida hii ya ku sijui kama nitaweza semaje, but nikaamua nifuate school ya music, yani music producer. Kila mtu anafuata kitu kinataka pamoja na graduate, afu tunaona tu street wanakunywa mapombe hivi na hivi, but wanacha nijitafute, nikajitafuta ndo you know what it is now huko hapa hivi.
Okay, poa. Sasa tungependa kujua, umeshasema ulianza 2016, ulienda shuleni kabisa. Sasa tukapenda tukajua, maana kwa wengine wanataka waingie kwenye producer. Ni changamoto zipi ambazo unapitia kwenye producer, ku produce wasanii wa hapa USA, najua na Wakenya pia? Ni changamoto zipi ambazo mnazipata kama producer?
Da, unakuja kuta msanii anakuja studio, yani ila sio tena wachana, lakini unakuta msanii anakuja studio, beat amedownload YouTube sometimes, kuimba yenyewe ndo vile, yani changamoto, mambo kama hayo, inakuwa kazi yako wewe producer kumuongoza huyo, pita hivi pita hivi pita hivi, sometimes tena wewe ndo unaandika, kajua akae fresh, kajua unajua akishatoa mziki yuko ovyo, afu najulikana Mondi ndio ametengeneza, ni kama mimi sifanyi kitu, unajua, alafu na jitahidi haya mambo kama haya, yani nataka nijitahidi aingie kwenye train kabisa, yani kila mtu akishasikia aseme kweli wanajua kuimba, lakini kumbe ni kazi yangu mimi ndio nimetengeneza kila kitu, afu nikamweka yani mimi ndio namweka huyo msanii aonekana kama anajua kuimba, ila sio eti anajua kuimba.
Eh, bana, story inafurahisha na ni vizuri sana kwa sababu unaelewa hiyo ni kazi ya producer, anatengeneza masauti na nini mabeats.
Yeah.
Sasa tungependa kujua kwa sababu mimi kama mimi nilimjua Mondi kupitia usanii wa kuimba, lakini leo hii namkuta Mondi yuko ndani ya studio na anajiita yeye ni producer kabisa na amesha produce nyimbo nyingi nyingi. So tungependa kujua Mondi, kuhusu usanii ulifikia sehemu gani? Mondi bado anaendelea na usanii au ameshaegemea tu kwenye producer?
Swali nzuri sana. Mi ni msanii ila mi na base sana ku producer. Yaani si base sana kwa usanii. Kajua ni kuja kutana wasanii ni wengi wengi, unajua zile yani anakuja kuwa kama ni Ayusho, unajua kuimba, wajui. Alafu kama unajua hizi kazi zetu, mi kijana unajua hivi, mi bushi bushi boy yani unajua. Sasa sitaka nitoe audio kali kaja kwa studio afu video kuja kuwa ni ya dola 100 na kuja kwa hiyo sio. Unakuja kuta mbona audio kali ya dogo ila video ndio inakuja kuwa ni miayusho. Yaani video miayusho ila audio kali inakuja kwa hiyo sio. Ndio maana nini nastick sana ku producer. Ila soon Mungu akishani bless nini unajua step by step nini. But mimi na magoma makali yani nishakusikilizisha mwenyewe ni amini kama ni mimi brother.
Ah! Bwana, mimi nimekubali bwana, nimekubali sana kwa sababu ninavyoongea na wewe tunaendelea kuona kwamba hapa tutapata vitu vingi, kwa sababu unavyoongea, unavyotoa na nini content zenyewe inaonekana hapa tutapata vitu vingi sana na jamii itajua kuhusu Mondipleri.
Yeah.
So tungependa kujua hapa kwetu USA kwa wasanii wengi sana. Hivi unaweza ukatuambia ni wasanii wangapi ambao wameshafika hapa na wakaproduce nyimbo zako na sasa hivi ziko YouTube tunazisikiliza sisi kama sisi, lakini hatujui nani aliyoproduce?
Wa kwanza mwenye namkubali kwanza, nitaanza na mtu anamkubali alafu nishakaa naye katika studio na hapana ina vibe. Dogo langu anaita Rich Classic. Big up sana. Ule yani nikikuwa naye studio tuweze tuweke kitu yeah, but kuna muziki mingi yani ila mimi na busy sana kwa kuproduce la gospel sana.
Nisha produce sana Joshua Promise. Kuna zingine na produce mimi lakini si mix, maana kuna ku produce na ku mix yani. Na produce na mix na mtu mwingine, lakini za produce ya produce wengi wakina Nanari wanani wanani wengi sana nisha produce yani. Yaani wengi mpaka wengine yani majina yani unajua mambo mengi kichwani nimesahau hata wengine yani.
Okay, tungependelea kuongelea kuhusu kuproduce nyimbo za Mr. Promise, lakini tuanzie kwa Rich Classic. Umesema la kwamba uko unakuwa na vibe sana. Wewe unakuwa na vibe kabisa ile ya kusema kwamba kikana Rich Classic kwenye studio. Ah, tunaua. Tungependa kujua nyimbo gani ya Rich Classic ambayo umeproduce na tuko naisikiliza kabisa kwenye YouTube, lakini hatujui kama wewe ndio uliproduce. Ni nyimbo gani, inaitwa jina gani, na hiyo nyimbo iko YouTube?
Yani ni nyingi sana, ni nyingi sana, zingine ametoa, zingine akatoa kafuta, ila ni siwezi kumbuka, ila mwisho ya tulitwaga mimi naye inaitwa Bese. Ukiingia hata YouTube ukiandika Bese, yani unaipata hiyo, yani mimi na yeye, afu nikaga tu kama freestyle, afu kitu kikatoka kikali. Mimi producer lakini kamixana na mtu mwingine. Lakini yani ngoma ni ile vibe bwana, ukishatuma unajua kama mdogo kabisa, kama hajagusa, unajua zile. Ila tukaga ni tuko fresh tu ana unajua licha ya gusi, ila mimi kidogo kiasi sana, kidogo kidogo tu, ila unajua vibe ya.
Okay, unaweza tukakumbusha akapela ya verse yako kwenye hiyo nyimbo, kwa sababu umeshasema wese, labda watu wengine hawajui hiyo verse, labda wakisikiliza tu akapela hiyo hizo nani hiyo maneno kwenye hiyo nyimbo wakasema oh, ndio hiyo nyimbo. Kumbusha akapela tu kidogo ya maneno ambayo uliyaimba kwenye hiyo muziki.
Naweza kupiga kajua, naweza kuweza kupiga chorus kajua verses zenyewe ni unajua ile kwa freestyle, alafu kuna vibe, alafu unajua mimi nishatoa muziki sipendi kujisikiliza, wala nasikia sio mimi. Sasa ni sasa vile wewe ushatumia mtu voice note katika WhatsApp nini, utaweza play tena? Hawezi, unaogopa. Na ndo kama mimi, ila verse yenyewe ni mimi nipigaga nikizani kwa bese bese bese, alafu ni beat fulani afrobeat hivi, tempo yake ya juu fulani hivi yani.
Fresh sana, fresh sana, tumefurahi sana kabisa. Sasa tunapenda kujua kuhusu Joshua Promise. Umesema umesha produce nyimbo za Joshua nyingi sana. Ningependa kujua nyimbo gani ya Joshua ambayo ikaa kwenye mic hapo na akakwenda kabisa na ukakubali hapa hapa hii kazi ya kutuchukua muda. Ni nyimbo gani ambayo iko kwenye YouTube na mpaka sasa hivi sisi watazamaji hatujui kama ni Mondi ndo aliye produce nyimbo hiyo?
Joshua Promise kwanza andikaje ujue. Andikaje yule? Yaani yule ni smart sana ujue. Joshua Promise akishakuja hapa, nasikia tu Mondi, nitafutie beat yoyote ile. Okay. Alafu ampigaga yani tunaitaga main vocal, yani ile vocal ya kwanza ile. Anipigaga yani sometime yani ataweza kosea, unajua naye ni binadamu sio robot. Anaweza kosea lakini anaipita yote yani. Yaani nitaweza sema zote kabisa yani ako fresh. Yaani zote kabisa yani percent yani 100% yani ako fresh yani. Yaani jamani, yani big up kwake yani. Watu wa gospel yule jamaa mpatie maua yake tu yani. Alafu nisha produce zake nyingi yani siwezi kumbuka hata moja. Ni hivi. Alafu Joshua Promise kitu kinaujui, yeye ndo mtu wa kwanza kunikubali. Yani mimi ngaki school nasomea hivi yani. Akasikia tu kuna dogo hivyo, yani anitaga SP. Unaona, yani nitagi Mondi sana, yani anitaga SP. Kaja ndo jina kwa gana jitapa nawe ya producer hii. Akaanza kile kipindi cha corona, tumesha rekodi magoma ya corona kishenzi yani hivyo. Apiga piga tena tena, ndio huyu mwanangu. Mimi naumwa. Au wewe mwoga. Unasikia? Naambia mwanangu mimi naona corona inanibeba. Alafu si unaona mimi mwembamba hivi. Alafu anambia mwanangu, alafu mimi mwembamba alafu kama corona mimi ndo ananibeba.